Sisi kama watu wa mlima tuangalie kule tunapelekwa. Huko wanatuambia tuende, hatuna kiti. Wamepanga. President wanajua ni nani ama ni nani. Lakini umeona mtu wa Mount Kenya hapo akipewa kiti ya president? Deputy, umeona mtu wa Mount Kenya akipewa? Hata huyo mwenye kuzunguka hapewi. Hata mikutano sasa zinafanywa hayuko. Chama pia imepangiwa sio ya upande huu. Hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Haingekuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Alafu nikimalizia, President Ruto anaomba miaka ingine ngapi? Huyu anatuambia tuachane na hiyo 5, tuende tuanze tena huko 0, atuanze kuhesabu 10. Mtakubali kweli? Sisi hata sisi tunataka kujipanga kule mbele. Sisi tunataka kujipanga kama watu wa Mount Kenya. Tu negotiate na President Ruto. Na tuwezi negotiate kama hatujaweka kura zetu mahali pamoja. Ile siku ingine tulinegotiate ndio tulipata hizo viti tuko nazo. Ndio unaona ile maendeleo unaiona huku Kirinyaga. Hakuna sub county haina housing. Barabara zetu zinatengenezwa. Mimi kama gavana wa Kirinyaga nimeongezewa soko 11 za gorofa. Hata mahali kwingine watu wanauliza, eno rĩu unaera akĩrwo gũkũ rĩ, rĩu no ũgathiĩ, tuko na ya gorofa. Tunasema tu wacha ije. Nataka mkienda mashinani mfikishe ujumbe, si ndio? Na tuliambiwa siasa na uchungu wa siasa mtu aweke wapi? Si mnakumbuka tuliambiwa hivyo? Hiyo maneno yote imefanyika ambayo ilifanya tukasirike ama mfanye nini, mumepoa. Si tumepoa? Ebu sugua roho useme roho poa. Roho poa, siasa hii ipande, si ndio? Roho poa, siasa ifanye nini? Sugua roho useme roho poa. Siasa ifanye nini? Ndio tuweze kukaa kwa serikali. Kwa hivyo mtu akikuwa akikwambia oh kulienda, mwambie tuwezi ishi huko. Ilifanyika maneno ikai. Sasa ni miaka 2. Wacha roho zetu zipo, ndio barabara zetu zijengwe na maendeleo ikuje. Tumekubali? Twende. Gothura UDA ni kwiyenda, mutikahenio, mutigathi gwite na DCP kana gwite na kiama anga nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ.